Jeshi la Polisi linasema wazi kwamba hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki. Mpaka sasa nimekwisha poteza askari zaidi ya 10. Ninaamini wanatosha. Kuanzia sasa jeshi linakwenda kwenye operesheni maalum. Hatutokuwa na mzaha, hatutokuwa na msamaha, tutafanya kile ambacho jeshi linapaswa kufanya. Tutawafata popote walipo, tutawashughulikia kikamilifu na hakuna ambaye atakayebaki. Na mapambano haya hayana mwisho. Yaani huu ni mwanzo, haina mwisho. Askari 10 ni wengi sana. Wananchi mtuie radhi, mtuunge mkono katika hili, mtaona sura halisi ya jeshi la polisi. Tunaomba wananchi watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Na tunaomba wale wote ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wanafikiria kufanya ujambazi wa aina hii unaotumia silaha, wajue kwamba dawa ya moto ni moto. Asanteni kwa kunisikiliza. Na kwa misingi hiyo hiyo katika operesheni hiyo ambayo inaendelea, eneo lile ni marufuku kuendesha pikipiki au pikipiki kutembea zaidi ya saa 11 jioni. Maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Taanza 12 asubuhi, mwisho 12 jioni. Toka hapo hakuna pikipiki itakayoruhusiwa kutembea. Eneo lile la Jaribu mpakani, katika tukio la mwisho waliuawa wafanyikazi wa idara ya maliasili wawili na mkuu wa upelelezi wa wilaya mmoja. Ukiongeza na hawa 8 na kwa ngapi? 9. Unakumbuka matukio ya nyuma ya uvamizi wa vituo vya polisi? Ndio maana nasema ni zaidi ya 10. Na 10 ni namba kubwa sana, haivumiliki. Lakini kuwe na kanda maalum, kusiwe na kanda maalum. Tunakwenda kwenye operation kama nilivyosema, na ni operation ya moto. Hawa watu usiseme hawapori, wanapora. Kwa mfano wakiua wanachukua silaha. Silaha hizi ndizo wanazokwenda kufanyia ujambazi maeneo mengine. Kwa hiyo hawa ni waporaji, ni majambazi. Wakichukua silaha kutoka kwako, kesho utasikia tukio lingine limefanyika ambalo silaha imefanya nini? Imetumika. Hiki ni kikundi cha watu wachache kimefanya uvamizi, kimefanikiwa kuua askari wengi, kwa sababu askari hao walikuwa pamoja ndani ya gari, wala hawana ujasiri wowote. Ndio ukubwa wake, lakini wale ni majambazi tu, hawana lolote, si chochote. Wanaopambana nao ni nani? Ni jeshi la polisi. Ambao wanawazuia kutekeleza vitendo vyao vya ujambazi ni jeshi la polisi.
Je, kuna mahusiano yote na ugaidi?
Ugaidi ni jambo kubwa sana. Kikundi cha majambazi ambao wamevamia jeshi la polisi, wamevamia askari wa jeshi la polisi na kuchukua silaha, haiwezi kuwa ni ugaidi. Ugaidi ni jambo kubwa sana. Nchi haina ugaidi. Nchi yenye ugaidi hatuwezi kuona watu wanatembea barabarani na uhuru tuliokuwa nao. Hiki ni kikundi tu cha majambazi na eventually watapatikana.
Na watapatikana hivi karibuni na watajua tofauti ya moto na maji. Leo ni siku ya huzuni. Huzuni kwa jeshi la polisi, lakini huzuni kwa Watanzania wote. Hii ni kwa sababu mnamo tarehe 13 mwezi huu wa 4 mwaka 2017 majira ya saa 12:15 za jioni, maeneo ya Mkengeni, kata ya Mjaro, wilaya ya Kibiti na mkoa wa Pwani, kundi la majambazi ambayo idadi yao mpaka sasa bado haijafahamika, wakiwa na silaha za moto, bunduki, waliweka mtego na kulishambulia gari la polisi lenye namba PT 3713 ambalo lilikuwa limebeba askari wetu 9 ambao walikuwa wametoka kazini eneo la Jaribu mpakani na walikuwa wanarudi kambini. Katika shambulio hilo, jeshi la polisi limepoteza askari wake 8. Askari hawa ni kama wafuatao. Wa kwanza alikuwa ni mkaguzi msaidizi anaitwa Peter Kigugu. Askari wa pili ni F3451 Corporal Francis. Askari wa tatu ni F6990 PC Haruna. Askari wa nne ni G3247 PC Jackson. Askari wa tano ni H1872 PC Zakaria. Askari wa sita ni H5503 PC Siwale. Askari wa saba ni H7629 PC Maswi. Na askari wa nane ni H7680 PC Ayub. Katika tukio hilo, majambazi hao pia walifanikiwa kupora bunduki walizokuwa nazo askari hao. Kwa hiyo wamepora bunduki za aina ya SMG 4 na bunduki za long range 3 zikiwa na risasi zake. Baada ya tukio hilo ambalo lilitokea sehemu ambayo hakuna makazi ya watu, hatua za kiintelijensia na kiupelelezi zilichukuliwa mara moja na zilipelekea askari kufuatilia na kubaini maficho ya muda ya majambazi hao. Katika majibizano ya risasi kati ya hao majambazi na askari polisi, majambazi 4 waliuawa na bunduki 4 zilipatikana, 2 zikiwa ni miongoni mwa zile zilizoporwa katika tukio lililosababisha mauaji ya askari wetu na 2 nyingine ni za hao majambazi. Tukio hili kama nilivyosema awali ni tukio baya sana.